Samia ajivunia makubwa yaliyofanywa, ataka ushindi wa heshima, lakini pia Migiro amsifu kuthamini utu, na Nchimbi asema Tanzania darasa la mafanikio. Lakini pia habari nyingine iliyoangaziwa hapa ni trilioni 455 zahitajika maendeleo dira 2050. Wakati habari nyingine iliyopewa uzito ni wakulima 4650 unaambiwa bwana kunufaika na miradi ya NIRC mikoa mitatu. Na habari nyingine unaambiwa Othman anasema tutarekebisha sera ya ardhi Zanzibar, ukurasa wa 19 kuna undani wa taarifa hiyo. Wakati habari nyingine ni wakulima waonywa kutumia taaluma kama jukwaa. Hapana, mawakili waonywa kutumia taaluma kama jukwaa la siasa, ukurasa wa 20 kuna undani wa taarifa hiyo. Sasa habari nyingine ambayo iko hapa Uncle BK, ambayo kidogo nataka unisaidie kwa sababu ni kijana wa zamani, naambiwa CCK kutafiti ndoa kuvunjika, lakini pia mimba za utotoni. Ukurasa wa 4 kuna undani wa taarifa hiyo. Hizi mimba za utotoni kumbe bado zipo eh?
Yeah. Kuna baadhi ya maeneo bado haya matukio yapo, na ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kupambana sasa kuona tunazuia kama si kuondoa kabisa hizi mimba za utotoni. Moja ni wazazi na walezi wao wenyewe kwanza, kuona namna gani ambavyo wanaweza kuzungumza na watoto wao kuhusiana na swala la mimba za utotoni na athari zake. Unajua kuna wazazi hawapati muda wa kuzungumza na watoto wao, ama walezi hawapati muda wa kuzungumza na watoto wao, kuambia madhara yatokanayo na mimba za utotoni.
Ndio. Ndio. Na watoto wao.
Na kwa nini wanashindwa kuzungumza na watoto wao? Kwa sababu tu wanaamini wakizungumza na watoto wao kuhusiana na namna gani wanaweza kujikinga na kuepuka na kutokana na mimba za utotoni, wanahisi kama itakuwa ni uhuni ama wanawafundisha kwamba sasa ndio wafanye, lakini kwa tahadhari, jambo ambalo ni kosa kabisa. Wazazi tunapaswa kuzungumza na watoto wetu, iwe ni mzazi ama mlezi. Pata muda wa kuzungumza na mtoto wako, mwambie madhara yatokanayo na mimba za utotoni na athari zake, ili ajue. Ukisema nashindwa kuongea na mtoto wangu kwa sababu inawezekana ikawa ndio njia ya kumfundisha aende akafanye, hili ni kosa. Na ndio leo tunashuhudia mimba za utotoni ambazo zinawapelekea watoto wengine vifo,
Okay.
wengine kuathirika. Sio, umeelewa? Kwa mimi nafikiri ifikie wakati wazazi na walezi tuwe na uthubutu wa kuzungumza na watoto wetu ili tuweze kukabiliana na changamoto ya mimba za utotoni na ndoa za utotoni.
Sawa. Kuna hilo swala la ndoa kuvunjika. Na leo asubuhi tumezungumza sisi kama wanaume.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa mujibu wa takwimu za wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA, unaambiwa zinaonyesha hivi, talaka zilikuwa 442 kwa mwaka 2019. Mwaka 2020 talaka zilikuwa na hizi ni zile ambazo zimepelekwa kiutaratibu. Kuna zile za huko huko uchochoroni zenye hatujui. Lakini 2020 talaka zilikuwa 511. Sawa bwana? 511. Lakini pia mwaka 2021 talaka zikawa 550. Yaani kila mwaka unavyozidi kwenda mbele talaka zinaongezeka. Sio unasoma mjomba?
Yeah.
Sababu pia ni nini? Mbona tuna ndoa zinavunjika hivi? Sisi tulioana tunapendana.
Yeah, nafikiri mambo ni mengi.
Tatizo nini?
Tumetoka kuzungumza sasa hivi. Tulikuwa na mada hapa ambayo katika mastori motomoto tuliiweka. Moja ya vitu ambavyo vinapelekea ndoa nyingi kuvunjika, kwanza ni baadhi ya sisi wanaume kukimbia majukumu yetu na kuwaachia kina mama mzigo wa ulezi wa watoto, kuhakikisha mtoto anakula, anasoma, anavaa.
Okay.
Hii ni changamoto ambayo sasa inafikia wakati mwanamke anaona kuna sababu gani ya mimi kuwa na mume, kumbe kwamba mimi niko na mume jina ambaye yeye anashindwa kutimiza wajibu wake, kila kitu nifanye mimi mama. Kwa hiyo tunakuwa na masingo madha wengi kwa sababu ya baadhi ya wanaume tu kutotimiza wajibu wao na kukimbia majukumu ya familia, tukiwa tunalazimisha kupata heshima.
Alafu sasa Sasa huyu mwanaume ukishakimbia majukumu yako, umekimbia majukumu yako tuseme, si ndio?
Ndio.
Mama akasema mimi nimeamua kuwa single mother, si ndio? Sasa umekimbia majukumu yako, umeacha familia yako, unaenda wapi? Kufanya nini? Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vinastaajabisha kidogo, Uncle BK. Wewe umeenda kwa huyu mwanamke, umemwambia unampenda, mmebarikiwa kwa ndoa, aidha ni ya msikitini au kanisani, au ni ndoa ya kimila au ile sogea tukae, si ndio bwana?
Yeah.
Wakati mpo wawili maisha yanaenda safi.
Amepatikana watatu ambaye ni matunda ya ndoa yenu, mambo yanaanza kwenda anaanza kuparanganyika. Na kwa bahati mbaya kuna baadhi ya wanawake ambao wamekuwa kutana na changamoto ambazo unakuta mtoto labda amezaliwa na ulemavu au ugonjwa, labda magonjwa ya kurithi kama sickle cell na mengineyo, si ndio? Ni magonjwa ambayo tunajua yanahitaji gharama kidogo ili kuhakikisha usalama wa mtoto. Mwanaume unaingia mtini.
Yeah.
Wanaendaga wapi?
Yeah. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vingi sana ambavyo vinasababisha ndoa kuvunjika. Ikiwemo hiyo baadhi ya wanaume kukimbia majukumu yao, lakini ukata wa hali ngumu ya maisha, moja ya chanzo ambacho pia kinapelekea ndoa kuvunjika. Lakini watu kusalitiana. Watu kusalitiana ni moja ya kwa hiyo na hii ni pande zote mbili, hatuwezi kusema ni wanaume peke yao ama wanawake peke yao ambao wanasaliti wanaume.
Au na simu zile, simu za mkononi.
Kwa hiyo wanaume wanasaliti wanawake. Hii ni pande mbili ambazo, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea ndoa kuvunjika, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe katika janga hili. Lakini pia jengine ni ile maadili. Sasa tukiangalia maadili, unajua kuna vitu vingi sana ambavyo tulipaswa kujifunza kwa wazee wetu ambao walitangulia. Kwa nini wazee wetu waliweza kuishi kwa muda mrefu wakiwa wenza?
Lakini ndio vile. Mimi nakumbuka kuna mzee mmoja
Ndoa inahitaji uvumilivu, mjomba.
mimi nakumbuka kuna mzee mmoja kule maeneo ya kanda ya Ziwa, niliwahi kumuuliza, wewe mbona kila unapotaka kurudi nyumbani kwako unapiga kelele sana?
Yes.
Yaani tuseme kama hapa mtu afike pale Central, sana kuja AFM, afika Central pale anaanza kusalimiana na watu kwa sauti. Oya kwema hapo? Jamani, yani unajua anatoa sauti mpaka kiasi kwamba waliopo nyumbani kwake wanasikia. Nikamwambia, wewe unapigia watu kelele? Akasema hapana. Hii ni taarifa kwamba mama watoto nakuja. Kama kuna vitu havijakaa sawa, weka sawa.
Yeah.
Kama kuna umbea unapiga kunihusu utaniumiza, shusha tempa kidogo.
Kwa hiyo umeona hicho ambacho unakizungumza sasa. Kuna vitu ambavyo sisi tulipaswa kujifunza kutoka kwa wazee wetu. Ndoa zinahitaji vitu vingi sana.
Ikiwemo na elimu yake.
Ndoa inahitaji elimu ya ndoa, inahitaji muda sahihi pia wa ndoa, lakini pia inahitaji uvumilivu, busara na hekima. Sasa ukiangalia sasa hivi uvumilivu, busara na hekima katika ndoa imekuwa ni wachache sana ambao wanavyo vitu, kwa sababu ndoa inahitaji kuvumiliana. Sisi ni binadamu na tukumbuke kwamba hakuna binadamu aliyokamilika. Ile kukwazana, kukosana vipo, lakini inapotokea hali hiyo mnazungumza kwa namna gani?
Mnawekaje mambo sawa?
Yaani mnazungumza kwa lugha gani ambazo zitawafanya muendelee kuishi?
Au ndo ile usinichoshe?
Kwamba usinichoshe mimi, kwetu sikuua.
Mimi mwenyewe sikuua kwetu.
Sikuja hapa kwa ajili ya kuteseka.
Sawa sawa msikilizaji.
Wanaume mko wengi.
Msikilizaji unaweza kuweka ujumbe wako pia kupitia 0779729593. Tuambie kwa upande wako unafikiri kwa nini ndoa nyingi zinavunjika sasa hivi na kila mwaka ndoa talaka zimekuwa zikiongezeka, na kwa bahati mbaya tulijua hili tatizo limeisha la mimba za utotoni, bado lipo. Nini sababu? Unaweza kutuambia pia kwa upande wako. Uncle BK umezungumza pale mwanzo unasema ile ulikuwa unasema kwamba huyu mwanamke anasema wanaume tupo wengi.
Wanaume mko wengi.
Tupo wachache na wengine wanajua Jumatatu.
Sinitishe.
Na wanajua Jumatatu.
Kwetu sikuua mimi.
Timu Amka tumekubaliana. Wanaume wote unasikiliza redio, hakuna kujiua, hakuna kutupa taulo.
Hakuna kujiua.
Kama una changamoto tupigie simu hata sisi tuambie bwana wanaume wenzangu.
Yeah. Unajua tukizungumzia masuala ya ndoa namkumbuka Kasimu Mganga. Ana wimbo wake mmoja unaitwa Ndoa Ndoano.
Ile nasikitika usijevunja heshima.
Ndoa Ndoano.
Kumbe kuna ndoa ndoano nyingine.
Huo wimbo unaitwa Ndoa Ndoano. Ni wimbo ambao una message nzuri sana.
Okay. Okay.
Yeah, ukiusikiliza huo kuna kitu cha kujifunza hapo.
Sawa sawa. Msikilizaji, tutarejea kuendelea kuchana kurasa za magazeti tupate break. Uncle BK bwana anasema sisi tuko wengi. Kumbe ni wao ndo wanafikiri sisi tuko wengi.
Sinitishe. Kwa wengi nyie.
Ndo tuko wengi hivyo.
Kwetu sikuua mimi.
Ndo tupo wengi hivyo.
Hii ndoa gani? Hii ndoa ndoano.
Tumeandika jina.